Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Baba, ninakushukuru umetufadhili katika siku njema ya leo, umetulinda, umetupigania katika kila kuingia na kutoka kwetu, tumeona matendo yako makuu. Tunakushukuru kwa neema yako ya wokovu. Tunakushukuru Mungu uliyetulisha, uliyetuvisha. Tunakushukuru Mungu uliyetujalia pumzi yako ya uhai. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya yote. Wewe utabaki kuwa Mungu juu ya miungu yote. Na mimi ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili, na ninaomba uturehemu tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako. Lakini pia Baba yangu, ninaomba uturehemu Baba kwa jinsi ambavyo tumeshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza Ijumaa leo. Na ninakusihi Bwana kwa huruma zako ukapate kusema nasi tena kupitia neno lako hili la kinabii Mungu wetu, unapoenda kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Na mimi nilikuahidi asubuhi kwamba nitasema nawe vitu kadhaa ambavyo ninataka tujifunze katika maisha ya maombi ya mtumishi wa Mungu Samueli. Nilieleza tu historia kidogo jinsi ambavyo Mungu aliruhusu Samueli kuzaliwa. Ninaamini ulielewa historia ambayo nilieleza vizuri sana asubuhi, jinsi ambavyo Mungu aliruhusu kuzaliwa kwa mtumishi wake Samueli. Laiti yasingekuwa maombi, Samueli nabii asingeweza kuzaliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu ya maombi jinsi ambavyo inaweza ikazalisha mambo kwenye maisha. Unaweza ukaona nguvu ya maombi inavyoweza kuzalisha amani kwenye familia, inaweza ikazalisha amani kwenye ndoa, inaweza ikazalisha amani kwenye ofisi yako. Wewe puuza kuombea ofisi yako leo, atakapokukuta ndo utaelewa umuhimu wa kuombea ofisi yako. Puuza kuibeba ofisi yako kwenye maombi leo, atakapokukuta ndo utakapoelewa thamani ya maombi kwenye ofisi yako. Kwa hiyo kusingekuwa na mtu anaitwa Samueli kama asingesimama mwanamke mmoja mwombaji kuomba kwa ajili ya Samueli, na Mungu akainua kizazi cha aina yake kupitia mtumishi wake Samueli. Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa 32 unasimulia kidogo kwa habari ya Samueli. Unasema hivi: nami niseme nini? Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kusema habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Mpendwa mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu Nabii Samueli anaingia katika orodha ya watu wakuu wa Mungu wenye imani. Mimi nisingeweza kupita katikati ya somo hili bila kumtaja nabii huyu, nabii mwombaji. Singeweza kupita kwa kweli. Kuna vitu ambavyo ninatamani sana kujifunza pamoja na wewe kupitia maisha ya Samueli, lakini pia kupitia maombi yake mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana Samueli.
Kitendo cha Samueli kuonekana katika kitabu hiki cha sura ya 11 Waebrania ni ishara kwetu kwamba ni mmoja ya watu wakuu wa Mungu ambao waliinuliwa katika nyakati zake. Na hii inaturudisha kwenye Agano la Kale kulitazama kwa macho ya kiroho zaidi. Unaweza ukaona vizuri jambo hili unapomsoma Samueli katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 14, jinsi ambavyo Samueli anasimama kama mwamuzi mkubwa katikati ya Israeli kwa jinsi alivyokuwa akimwamini Mungu katika maombi. Samueli anawakusanya wana wa Israeli katika maeneo ya mji wa Mispa, na anasema kwamba twendeni Mispa, mimi nitaenda kuwaombea kwa Bwana. Na Israeli walipokusanyika Mispa, akaamuru wafanye ibada ya maombi ya kufunga siku ile. Na wana wa Israeli wakasikia uamsho mkubwa sana. Wakasikia uamsho, wakaanza kutubu. Wakaanza kutubu, mpendwa. Na mimi ni jambo hili nataka ulielewe mpendwa, mahali popote tunaposimama katika maombi, unajua Roho Mtakatifu huwa anaiweka wazi mioyo ya wanadamu. Wanaanza kutambua mazingira ambayo wao wanayapitia katika maisha yao na namna ambavyo wanapaswa kuwa wazi. Yaani huwa kuna uamsho wa tofauti sana watu wanapokubali kukaa kwenye magoti kuomba. Samueli alivyokubali kuwakusanya wana wa Israeli katika maombi, Israeli walipiga magoti wakaanza kutubu. Wakaanza kumwambia Samueli, tumemtenda Mungu dhambi. Tumemtenda Mungu dhambi. Na Biblia inasema Samueli akawaamua Israeli kule Misri, kule Mispa. Na katikati ya ibada ile, maandiko yanasimulia Wafilisti waliinuka kuja kupigana na Israeli. Na kwa kweli Israeli waliogopa sana. Lakini kwa sababu wana wa Israeli walimwamini Samueli, wakamwambia Samueli, nenda ukatuombee kwa Mungu wako. Nenda ukatuombee kwa Bwana. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 9, Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Takoelewa hilo mpendwa mwana wa Mungu. Samueli alimlilia Bwana na Mungu akamwitikia. Msikilize mtunga Zaburi ya 99 mstari ule wa 6. Anazungumza kuhusu huu mstari. Anasema hivi, Zaburi ile ya 99 mstari ule wa 6. Huyu mtunga Zaburi akiwa amevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu anasema Musa na Haruni walikuwa makuhani wa Mungu, na Samueli pia ni miongoni mwa waliolitia jina lake. Walimlilia Bwana naye akawaitikia. Mungu amenituma niseme nawe mpendwa mwana wa Mungu asubuhi ya leo, kama ambavyo Musa, Haruni na Samueli walivyomlilia Mungu na Mungu akawaitikia, vivyo hivyo pia wewe na mimi tukimlilia Mungu, Mungu hakika atatuitikia. Nataka nikupe ufunuo huu. Kama Musa na Haruni na Samueli walivyomlilia Mungu na Mungu akawaitikia, vivyo hivyo mimi na wewe tukimlilia Mungu atatuitikia. Nilikwambia asubuhi, nafikiri pia jana nilisema kwamba waombaji wote kwenye Biblia unaowaona walikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe. Naweza nikakupa historia kidogo ya Nabii Samueli. Samueli pamoja na kuzaliwa kwa maombi, Samueli alikulia kanisani. Alikulia kanisani. Nafikiri wewe na mimi tunaweza tukawa labda na shida pia, tuna struggle namna ya kuijua sauti ya Mungu. Nataka nikueleze kuhusu Samueli. Samueli alikaa kanisani miaka. Kumbuka alizaliwa kwa maombi. Kwa hiyo aliletwa pale na Mungu akiwa na upako wa kiutumishi. Biblia inasema Mungu alianza kuzungumza na Samueli. Samueli hakuwa anajua sauti ya Mungu. Hakuwa anamjua Mungu. Ni mpaka pale yule kuhani Eli alipomueleza, alipogundua kwamba Huyu atakuwa Mungu anazungumza na Samueli. Kwa sababu mara ya kwanza Mungu anakuja kumuita Samueli, anamuita Samueli, Samueli. Samueli anakimbia kwa kuhani Eli, anamwambia nimesikia ukiniita. Eli anasema hapana, mimi sijakuita. Lilitendeka hilo mara mbili, mara tatu Eli kuhani akagundua huyu ni Mungu anazungumza na huyu kijana. Kwa hiyo Mungu akaweza kumfunulia. Sikiliza mpendwa mwana Mungu, na sisi tunaweza tukawa tuna struggle kwenye maisha ya kusikia sauti ya Mungu, lakini nataka nikupe taarifa, Mungu anaweza akasikia sauti zetu tunapomlilia Mungu, kama Musa, Haruni na akina Samueli walivyomlilia Mungu na Mungu akasikia maombi yao. Vivyo hivyo mimi na wewe pia tukimlilia Mungu, Mungu anaweza kusikia na kutujibu. Sasa kuna mambo saba hapa ninataka nijifunze katika maisha ya maombi ya mtumishi wa Mungu Samueli. Kuna mambo saba ambayo ninataka nijifunze. Hatutakuwa na muda wa kutosha sana kuweza kujifunza haya yote, lakini ninaamini katika sehemu hii ya maombi yetu haya kinabii, Mungu atanijalia neema ya kuyasema haya katika mapenzi yake. Jambo la kwanza, maombi ya imani lazima yaambatane na toba, kuungama dhambi na kuleta marekebisho ya maisha yetu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tunajifunza kutoka kwenye huu mstari wa 3 mpaka wa 6, hawa wana wa Israeli kwenye Samueli ya kwanza, jinsi ambavyo walivyokuwa wamekusanyika halafu wakawa katika maombi ya toba. Samueli alianza kuwapa ufunuo, akawaambia kama mtamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleni mbali miungu migeni na hayo maashtoreti, mkamwelekezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Kesho tunapoendelea na siku yetu ya pili ya maombi yetu haya ya kinabii ya weekend, ninakusihi sana mpendwa mwana wa Mungu, kwa neema ya Kristo ukaweze kutambua ya kwamba maombi yoyote ya kiimani, maombi yoyote ambayo tunataka tulete mabadiliko, lazima yaambatane na toba, lazima yaambatane na maungamo ya dhambi, lazima yaambatane na maungamo ya uovu, makosa na dhambi. Lakini pia tunapokuwa tumeungama, lazima tuchukue hatua moja nyingine ya ziada. Hatua hiyo ni kuhakikisha tunajirekebisha kutoka kwenye mienendo yetu mibaya. Tulikuwa watu ambao ni wazinzi, ni walevi, ni waongo, ni wafisadi. Lazima tubadili mwelekeo tunapokubali kukaa kwenye maombi ya toba. Haitakuwa na maana mpendwa mwana wa Mungu, tunakaa kwenye toba halafu tunarudi tena kwenye maisha yetu yale yale baada ya maombi yetu. Unamkuta mtu anajidhabihu kuomba kwa muda wa miezi, wiki, siku 40, akitoka pale anarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Haikusaidii kitu mpendwa mwana wa Mungu, haitakusaidia kitu. Maombi ya imani lazima yaambatane na toba ya kweli, yaambatane na maungamo, lakini lazima iambatane na marekebisho ya maisha yetu maovu ambayo tulikuwa tunaishi. Biblia inasema kwamba aziungamaye dhambi huwa anapata rehema, lakini afichaye dhambi zake, ndugu, hawezi akapona. Hawezi akapona, hakika ataangamia. Kwa hili ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, uweze kutambua mambo makuu mawili ambayo Bwana amenituma niseme na wewe. La kwanza, Mungu anatamani kuona ya kwamba tunaliitia jina lake, maana yeye kama aliwasikia akina Haruni, akina Musa, akina Samueli, vivyo hivyo pia anaweza akasikia kwa ajili yako. Samueli na mimi na wewe ni wanadamu kama ambavyo mimi na wewe tulivyo. Kwa hiyo Mungu anaweza akatusikia kama ambavyo aliweza kumsikia mtumishi wake Samueli, aliweza kumsikia mtumishi wake Musa, aliweza kumsikia mtumishi wake Haruni. Lakini jambo la pili ambalo ninataka nisisitize kwako ni kwamba katika maombi yoyote ya kufunga na maombi yoyote, toba, maungamo na marekebisho ya maisha yetu lazima viambatane pamoja. Acha niombe kwa ajili yako ambaye inawezekana unaona kabisa ni kweli umekuwa ni mwombaji, lakini maisha yako yamekuwa si maisha ambayo yamekuwa na marekebisho ndani yake. Unaona kabisa umekuwa hujirekebishi. Ni kweli unaomba, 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 lakini kila unapomaliza project yako ya maombi lazima uangukie tena kwenye uovu, makosa na dhambi. Nafikiri hayo sio maisha mazuri ambayo tunapaswa kumtumikia Mungu. Hebu sema, Bwana Yesu, nimechoka na maisha haya ya kuanguka kwenye uovu.
Ninatamani kusimama upya. Ninaomba Bwana Yesu unisaidie. Ninaomba Roho Mtakatifu nisaidie kusimama imara, kusonga mbele, kukutumikia wewe. Ninaomba e Bwana, nihuishe maisha yangu ya maombi, niweze kuwa na nguvu ya kusonga mbele katika maombi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Subiri nimshukuru Mungu Baba na Mungu wangu mwaminifu, kama ambavyo Musa, Haruni na Samueli watumishi wako walivyokulilia nawe Mungu ukawaitikia, vivyo hivyo mimi pamoja na mpendwa wangu huyu pia unaweza ukatuitikia. Baba, ninakushukuru jioni hii, ninaomba ulinzi wako juu ya mtoto wako huyu, mlinde na kumfadhili sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nakutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja